H baba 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 baba
H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza Onene na Lenso Kumagege H Baba. Eh bana, nataka nikukumbushe tu mdogo wangu. Usitumie nguvu kubwa sana kuchukua watu, sijui ende studio, sijui waimbe wimbo, sijui wanitukane, haitakusaidia kitu chochote. Wala usimuite huyo ndugu yako mwenye funza miguuni eti anidisi mimi anizungumzie vibaya, haisaidii. Alafu usihamishe tatizo langu mimi kulihamishia kwa huyo mtoka funza kwenye miguu. Ndugu, hii ni issue ya mimi na wewe. Wimbo wa ATTITUDE tulifanya mimi na wewe, ukuimba na mtoka funza ndugu yangu. Tuliimba mimi na wewe wimbo na kuna ahadi ambazo ulizitoa kuhusiana na kazi yetu kubwa ambayo tumefanya mimi na wewe. Sasa leo nakuomba haki yangu, unatuma watu waimbe wimbo ili wanitukane mimi, inakusaidia nini mdogo wangu? Usitaki tuongee mambo ya ndani mdogo wangu. Na kuomba mdogo wangu, nilipe tu fedha zangu, usinidhurumu mdogo wangu.
H baba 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 baba
H Baba mtoto Mwanza, Mr. Mwanza. E bana, mdogo wangu, nimesikia wimbo bwana, nimesikia wimbo umemwita mwana hip hop, mkakaa kikao mchana H Baba. Sasa mdogo wangu, mimi nadai haki yangu. Una nchana kupitia wimbo, unatumia watu wanichane, haitakusaidia kitu mdogo wangu. Dawa ya deni ni kulipa. Mimi ninakuheshimu. Nimefanya kazi kubwa ya wimbo mkubwa, tumefanya vyema mimi na wewe, wimbo wa ATTITUDE. Nilipe tu fedha zangu mdogo wangu, nilipe tu, yani kwa nia njema, hakuna kelele wala nini. Nalinda heshima yako, nalinda sanaa yako, ila linda jina langu pia na ulinde heshima yangu. Linda sanaa yako, linda sanaa yangu pia, afu linda jina langu, linda na heshima.
H baba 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 baba.
H ba ba H ba ba H ba ba.
Hizo ni videos ambazo H-Baba ameziweka kwenye peji yake ya Instagram akiendelea kumtaka Harmonize amlipe pesa ambazo amefanya show kipindi kile kwa pamoja, lakini pia mapato ya wimbo wa ATTITUDE, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wasanii ambao walishiriki humo ndani, kwa maana ya yeye Harmonize pamoja na Awilo Longomba.
Ibane.
Sasa amekuwa akiandika sana kwenye peji yake ya Instagram na kuweka hizo videos ambazo tayari umekwisha kuzitazama. Kuna post moja aliweka alafu akaandika, nilipe tu mdogo wangu, sina ubaya na wewe, ila jasho langu liheshimike la wimbo na video ya ATTITUDE ndio haki yangu, usinidhulumu mdogo wangu, nilipe tu na kuheshimu sana, usidhulumu jasho langu mdogo wangu, na kusihi nilipe tu, sihitaji mambo mengi na wewe, we nilipe tu. Sehemu nyingine ameweka na kuandika, dhuluma haitokuacha salama kama jasho langu ni haki yangu, Mungu atanilipia inshallah. Sehemu nyingine tena akaweka bango ambalo linasomeka kwamba kama kweli unatokea familia ya kimaskini alafu unamdhulumu mtoto wa maskini, hupendezwi na tabia ya dhuluma, sababu kila kitu chako kitakuwa cha dhuluma ndani yake, na kujua na kufahamu, usidhulumu jasho langu. Haya, ameweka tena kwenye caption kwamba dhuluma sio nzuri, heshimu jasho la mtoto wa maskini, najua umesahau ulipotoka, kama umetokea familia kama zetu alafu unadhulumu jasho la mnyonge. Okay, sawa, endelea kutuma watu wanitukane, kuniimbia mdogo wangu, hata sishangai na kufahamu, ila nadhani haki yangu nahitaji, nadai haki yangu nilipe. So ni baadhi ya posti ambazo anaziweka H-Baba akidai hayo ambayo anasema kwamba anataka alipwe pesa zake ambazo ameshiriki kupitia wimbo ATTITUDE, so anataka haki yake, lakini pia baadhi ya shows ambazo alishawahi kuzifanya anadai kuwa hakuwahi kulipwa. Niliangalia pia kwenye baadhi ya interview ambazo amefanya hivi karibuni amezungumza hivyo. Sehemu ya mwisho ameandika, haya ndio maisha yangu niliyokulia, ukinidhulumu haki yangu, ukadhulumu jasho langu, unanikosea kwa hii, sihitaji viherehere wa utetezi, napigania jasho langu, sijamuomba pesa yake, sihitaji mafanikio yake, nimeomba jasho langu, tulifanya kazi, kwa nini anidhulumu? Anilipe haki yangu. Mdogo wangu usidhulumu, dhuluma ni mbaya, kama ulikuwa ujui na kueleza, dhuluma ni mbaya. Mimi sio Prince Dully Sykes, usidhulumu na ulimdhulumu na kumnanga kinoma noma pale airport. Mie nipe haki yangu, siogopi uongo wako unaotumiaga kwa Watanzania eti unaonewa wakati unaonea kaka zako. Tukae kimya? Hapana, nilipe mdogo wangu. So ni baadhi ya posti ambazo H-Baba ameziweka kwenye peji yake ya Instagram akiendelea kudai kwamba anataka alipwe na Harmonize. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.